Aina tano ya msongo wa mawazo unaowatesa wanaume ndani ya ndoa ama mahusiano. Na athari ya msongo wa mawazo kwa wanaume katika ndoa au mahusiano, athari mojawapo ni mwanaume kukosa furaha, na pia athari ambayo ni ya hatari kabisa ni mwanaume kuweza kujiua ama kuweza kupata ajali kutokana na ule msongo wa mawazo ambao anakuwa nayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba kuna aina tano ya msongo wa mawazo ambao mwanaume anaweza akawa nao katika ndoa ama mahusiano ya kuishi pamoja kati ya mwanamke na mwanaume. Aina ya kwanza ya msongo wa mawazo ni aina ya msongo wa mawazo wa mwanamke kuzaa nje ya ndoa. Hii ni mojawapo ya aina ya msongo wa mawazo ambao mwanaume anakuwa nao ikiwa mwanamke atazaa nje ya ndoa. Na pia aina ya pili ni aina ya msongo wa mawazo ambao mwanamke anakuwa anamdharau mwanaume mbele ya watu au katika jamii. Hii ni mojawapo ya aina ya msongo wa mawazo ambao mwanaume humtesa. Na pia aina ya pili ya msongo wa mawazo ni msongo wa mawazo wa mwanamke kumnyima mwanaume kitumbua. Hii ni mojawapo ya aina ya msongo wa mawazo ambao pia mwanaume humtesa sana katika ndoa ama katika mahusiano ya kuishi pamoja. Na pia aina ya nne ya msongo wa mawazo ni aina ya msongo wa mawazo wa kumfumania mwanamke mara kwa mara. Hii pia ni mojawapo ya aina ya msongo wa mawazo ambao humfanya mwanaume kupata msongo wa mawazo ambao unaweza kupelekea hata kifo. Na pia aina ya tano ya msongo wa mawazo ni aina ya msongo wa mawazo wa mwanamke kupenda familia yake kuliko kupenda familia ya mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya msongo wa mawazo ambao unamfanya mwanaume kuwa na msongo wa mawazo ambao unaweza kupelekea kujiua au kupata stress ambazo zinaweza kupelekea kushindwa hata kurudi katika hiyo ndoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya msongo wa mawazo ambao unaweza kumfanya mwanaume kuweza kuishi katika hiyo ndoa kwa matatizo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.